Tupia Kalonzo nini maneno sana. Mimi nataka niambie Wajaluo wenzake. Mkumbuke Kalonzo amesimama na Raila hizo miaka zote. Wakati wakina Mudavadi walienda kuweka earthquake. Mudavadi tu nani Kalonzo tu mmoja mwenye mnatusi hapa. Mudavadi ndiye alisimama na Raila Amolo Odinga peke yake. Raila Amolo Odinga alienda akatafuta Kalonzo. Huyo Kalonzo mwenye mnasema hana nywele, sasa ndio mnajua hana nywele kwa sababu mmeenda kwa Ruto. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote yako. Mimi najua Moshi amenitupia hapa maneno hata mimi natusi Raila Amolo Odinga. Mimi situsi Raila Amolo Odinga. Mimi pa Raila Amolo Odinga napiga kura, ndo napiga kura. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuambie kitu moja. Wewe tunakupenda sana. Lakini wakati wewe unaenda huko, wewe unaenda tu kwa benefit yako. Hakuna sisi hakuna kitu tunapata. Sasa wakati utaenda huko round hii, hapa Jacaranda kwanza uweke milioni zetu kama 50, uweke tu hapa za Jacaranda. Na kama si hivyo, hiyo bwana Raila aenda tu peke yako. Mimi naye mimi si support Raila. Mimi kwa kivyangu, mimi Ruto si president wangu. Kwa sababu Ruto sikumpigia kura. Na bado venye nasimamanga hapa kila siku, mimi napinga William Samoei Ruto. Bado siwezi tena ati support William Samoei Ruto ndio president. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, ungekuwa mtu mzuri, ungeacha kusalamiana na William Samoei Ruto amalize hii shida zake zote. Akishamaliza 2027 hii kitu utachukua rais. Hata mtu mwenye utasimamisha atachukua rais. Na mimi kitu mnadanganywa hapa ati Ruto akuwe vice president wa Raila, hii ni ndoto ya mchana. Ruto ndo ataongoza hii nchi. Na mimi na kitu najua Raila anataka kwenda tu pale ndio wa vijana wasisumbue Raila, ndio wasisumbue nani Ruto. Bwana tusikue ati president yote akikuja hii Kenya Raila ndaenda kusaidiwa ma president. Tusizoee hivyo. Raila Amolo Odinga tena tunataka tukuambie ukweli. Wacha Ruto afanye kazi yake mwenyewe, ikimshinda 2027 tunataka tuone atasimama kwa magari akisema nini ilimshinda kufanya kazi. Kwa sababu sasa William Samoei Ruto amemaliza 2 years. William Samoei Ruto hata barabara kutoka hapa tu 1 meter hajatengeleza. Alafu sasa wewe pia unaenda kuungana naye. Hii kitu nilifanya watu wengi hata Wakikuyu walikuwa wanasema hawezi kupatia kura kwa sababu wakati ulishika na Uhuru uchumi ya Kenya ilienda ikaharibika. Sasa tena venye uchumi ilikuwa imejitengeneza kidogo, tulikuwa tunanunua bei ya chini. Tena mnaenda kushikana. Hii Kenya itaenda kuharibika, tutanunua hata salad hata 500 saa hii. Kwa sababu wakati Ruto atakuwa anafanya kitu mbaya utakuwa unaongea, atakwambia si nilikufinyia. Wewe nyamaza. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, wachana na William Samoei Ruto. Wacha William Samoei Ruto afanye kazi yake peke yake. Wacha vijana wamtesa hadi akonde ki William Samoei Ruto hata ako karibu kuenda. Tusikue William Samoei Ruto ako amebaki Ruto hata saa hii tu tukiitisha tena maandamano kesho, William Samoei Ruto anaenda nyumbani.
Bado siku ngapi?
William Samoei Ruto ni muoga number 1. Hata tafadhali Uhuru Kenyatta. Mimi sijaiona president mwenye anaitia vijana wadogo jeshi. Na huko nini? Huko inaitwaje? Bandits wamemshinda kuua, anaitia watoto wadogo, watoto wa high school. Watoto wenye hata wana kazi. Watoto wale wamebeba tu simu na bandera na maji, unaletea jeshi. Sisi Raila tumeenda maandamano yote, hakuna benefit tumepata. Loss tumepata ni vifo za vijana wetu wamekufa, wengine wana kazi, wengine hata wana. Sasa ona kama huyu kijana mwenye analianga jina Raila hapa. Sasa ameshikwa kwa sababu ya rent only 3000. Alafu mimi mnakuja mnasema hapa mnatetea bwana. Tuache kuteteana hapa bwana. Na sisi tunalala, hata sisi tunafunguanga hapa manyumba, tunaongea hapa. Sababu ukionekana kwa kamera unaambiwa sione Raila akupatie kazi. Na hakuna kazi tuko nayo. Kazi yetu ni kushika hizi microphone tukiongea. Sasa nyinyi mkienda huko mnaenda benefit zetu. Sasa mimi nataka niwaambie, mimi Raila hata akienda huko mimi bado nitabaki na Babu Owino. Na Babu Owino mimi nataka nikwambie for free. Wewe simama umobilize wa vijana wa Jaluo, utembee kila Kenya. Mimi najua Babu Owino wewe. Wewe ni strong. Wewe ukienda kila mahali utaingia. Upatiwe kura ukuwe president wa hii Kenya kwa sababu wewe utakuwa mjaluo wa kwanza kuandika historia ya kuwa president. Wao wengine wamejaribu wameshindwa. Wao wanataka tu kudandia wengine. Na mimi nitasema tu kweli, Raila wacha kudandia vitu za watu. Tengeleza yako. Hiyo tu ndio mimi nataka kuambia. Hata mimi nasikia watu wakinipiga hapa vita, mimi nitaambia tu Raila ukweli. Wewe ni mtu tumekupatia heshima, wewe ni baba wetu. Lakini kitu fanye. Sasa tungekuwa ni mzuri saa hii, wewe ndio umetengeneza hii government. Tungekuwa tunasikia mzuri, hata sisi tusikie kiti na kuanga aje. Kwa sababu sisi Wajaluo tumelia kila siku ni kitambaa tulikuwa tumefikia kitambaa tumetupa tena tukanunua. Sisi tutakuwa tunanunua vitambaa kila siku. Kila siku, kila siku tunanunua vitambaa. Alafu tukishalia, tumelia, watu wetu wameumia, mnaenda mnasalimiana huko. Mkishasalimiana huko, sisi hata hakuna benefit tunapata. Alafu tukiongea hapa, mtu anakuambia tu unaongelea vibaya Raila. Bwana, kama ni makosa ni makosa. Hata mimi baba yangu angekuwa mzima ningekuwa namwambia ukweli. Sasa Raila Amolo Odinga, hata wewe ujue sisi vijana tumekufaitia. Miaka nenda miaka rudi. Hii Kibera ilikuwa Hii Kibera ingekuwa Uhuru Kenyatta yakuja kutengeleza. Wewe umekuwa mbunge miaka ngapi? Hakuna kitu ulitengeleza huko. Miaka nenda rudi, Kibera ilikuwa inakaa tu hivi. Kibera ingekuwa state. Alafu mnasema Raila, Raila. Mimi si ati nampinga. Mimi nikumwambia tu kweli, tajua hata sisi tunakasirika. Sisi tumechoka kulia kila siku. Bwana, hata unatoka nje wakisema Ruto ndio president. Ana unaogopa hata kutoka nje. Unapigana hadi na jirani wako kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Hadi mtu anakufukuza kazi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Alafu baadaye hiyo mwenye unatusi hiyo mwenye amekupatia kazi kwa sababu unajua sisi, wacha nikwambie tu kweli. Kuna mahali ukienda uongelee story ya Raila Amolo Odinga, ndugu yangu unafukuzwa kazi immediately. Wanakuambia hapa si kwa Raila, enda. Hata kuna mahali ukienda useme wewe ni Mjaluo, huwezi patiwa nyumba.
Ah, hiyo ni ukweli.
Waambiwa Jaluo alipangi rent. Kwa sababu wameshasema sisi Wajaluo tunaharibu vitu za watu. Lakini sasa mtu wetu mwenye tuna support, yeye bado anatusaliti. Kwa sababu sasa saa hii wewe unapiga mdomo wewe mtu wa Raila Amolo Odinga. Utauliza huyu Raila Amolo Odinga wako umekaa naye miaka nenda rudi, nini uko nayo? Hata saa nyingine naweza ongea hapa na sifu Raila Odinga, hata sina kibanda nyumbani. Nikienda nalala kwa nyumba ya jikoni ya mama yangu. Bwana, tujue tukue vio. Ndio kwa sababu saa zingine Wakikuyu nawapenda. Wakikuyu yeye akiona mkijana mwenye ametoka nje ana support. Unaona Brenda Kangai alikuwa tu hapa. Brenda Kangai anaweza kuja hapa kwa platform anaongea. Brenda Kangai sasa yako na pesa. Sisi tumeongea hapa miaka nenda rudi. Hata saa zingine nenda inatushinda kulipa. Na tunaongea. Na watu wanajuanga sisi tunalipwangu hapa. Wanajua tuko kwa payslip. Na kuna payslip tuko nayo. Ingekuwa mzuri hata Raila Amolo Odinga kwa tuandikia hapa rent tunatulipia sisi wote. Hapa hatufiki watu milioni 1. Tunafika tu register, watu wameregister hii bunge na around 7,000. 7,000 hawezi kosa kutulipia rent. Na hizo zingine tutafuta chakula ya kukula. Lakini hakuna kitu tunatusaidia nayo. Sisi kitu tunataka kuambia ndio ukienda kwa hiyo meza. Kwanza pesa ya wabunge hapo weka kando. Kwanza ambia Ruto hii ni ya wabunge. Kila mtu toka hapa na milioni moja moja. Ndio tujue Raila Amolo Odinga kumbe ametufightia. Ama nimedanganya? Ama nimedanganya wananchi?
Sawa.
Milioni moja moja sisi hata sisi tunaone. Hata sisi tukikuja hapa kwa bunge tunasimamisha hapa magari.
Yes.
Nisimamishe kaviti. Ndio nitafute kaviti kangu ka 300. Nikuje hapa nikitoka kwa gari. Si tunakuja hapa natoka Umoja huko nikitembea na mguu. Naongea hapa naenda kulala njaa. Eh? Una wabunge na wabunge wa Jaluo ukimpigia simu ashiki. Sikudanganyi kitu mmoja hawezi.
Kiburi.
Alafu ukiongea mbanda nakwambia umeongea vibaya. Unaongea vibaya na unisaidii. Mimi si benefit kwa mwanasiasa. Mimi nataka niwaambie leo. Mimi naendaga garage nafanya kazi yangu, napika ngumu kama garage yako napika ngumu. Sijategemea mwanasiasa. Kuna kuja hapa kuji defend Raila atumie pesa. Mimi situmi yangu pesa. Mimi najilisha mimi mwenyewe. Sasa mimi nataka niwaambie kitu moja. Raila Odinga ukienda kwa hiyo meza. Kwanza sisi kama wanabunge wenye wanatuanga hapo wenye wanakaanga kwa hii hapa chini ya hii.